Kullu nafsin dhaiqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Akaongeza maneno mengine, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itakufa. Mwenyezi Mungu amefanya mauti ni kama kinywaji, kila mmoja anakunywa baada ya mwenzake, na chochote chenye kuonjwa kikitemkwa kwamba kinaonjwa, ujue kwamba si kitamu. Mwenyezi Mungu anaposema dhuk, onja, kwa maana kitakachoonjwa hapo hakina utamu wa asali. Kinachoambiwa kwamba ni cha kuonjwa, ujue kwamba kina uchungu. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dhaiqa, kila nafsi ni yenye kuonja, ujue kwamba kile ambacho ataonja nafsi ni kichungu, ambayo ni mauti. Kaonja mtume wetu Muhammad na kuonyesha wazi kwamba kinachoonjwa hapa ni chungu, kilimfanya Mtume Muhammad aombe dua aseme Allahumma ahawwin alayya sakarati lmaut, Allahumma, ewe Mola, nihafifishie, nipunguzie, niwepesishie mimi Muhammad hii sakarati lmaut, kuonyesha kwamba kile kilichokuwa na kionja mtume hakikuwa tamu. Ukiambiwa onja katika Qur'ani, kwa maana unachokionja ni kichungu. Kwa hiyo mtume anaonyesha wazi kwamba kile alichokuwa naye akikionja kilikuwa kichungu vile vile, kiasi anamwambia Allahumma hawwin alayya ghamarati lmaut, wa fi riwaya hawwin alayya sakarati lmaut, wa yad'u bima'in baridin wa yamsahu bihi wajhahu sharif. Kisha anamuitishia binti yake Fatima alete maji baridi, anaweka kitambara katika uso wake mtukufu kwa ajili ya kuondosha machungu na joto analolipata wakati ule. Ikiwa mtume kaomba hilo apunguziwe na uchungu ni kama hivyo, je, sisi itakuwaje siku ya kuondoka kwetu ulimwengu? Ya Rabbi hawwin alaina sakarati lmaut. Ya Rabbi, tunakuomba kama alivyokuomba mtume wako, hatujafa lakini pengine sasa hivi, kesho kesho tutakufa. Tutakapokufa tunakuomba ya Rabb, hawwin alaina sakarati lmaut, tupunguzie sisi waja wako maasi tuliokuwa asi, wanadamu tuliokuwa tumetenda dhambi, tupunguzie ya Rabbi sakarati lmaut. Ya Rabbi, tuhafifishie sakarati lmaut, na ikiwezekana ya Rabbi tuondolee sakarati lmaut, tuondoke katika ulimwengu, uchungu wa mauti uwe wepesi kwetu sisi. Wajaat sakaratu lmauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Sakarati lmauti ni haki na itamjia kila mmoja wetu kwa haki, na hilo ndilo lilikuwa akilikimbia. Qur'ani inasema katika sura Qaf, dhalika ma kunta minhu tahid au ay tafirru min, hilo ndo jambo lilikuwa ukilikimbia. Ukilikimbia vipi? Yani huo mauti ndo ulikuwa ukiukimbia kila mara. Ukipata njaa unakimbilia jikoni, ukipata homa unakimbilia hospitali, ukipata ufukara unakimbilia kutafuta kazi itakayokupa uhai uishi tena na tena na tena. Ulikuwa unakimbia hayo yote kwa ajili ya kukimbia kifo, lakini leo kifo kimekupata na uchungu ndo kama huo.